To the Bold newspaper. Now, Deputy President Professor Kithure Kindiki has blamed some churches in the country and ambassadors to Kenya, claiming they incited the youth to protest on Wednesday, which led to massive destruction of property, deaths and injuries. Kindiki also pointed an accusing finger to opposition leaders, accusing them of inciting the public against the Kenya Kwanza government.
Harambee. Yaani umeamua kama mtaku wako katika hiyo uwanja jameni, ya kwenda pale. Ile vifaa vya umma viliharibiwa jana. Kenya haijawahi kuingia katika hiyo mahali ama haijakuwa na siku kama ya jana tangu siku ile tulikuwa na ile vita vya kikabila vya 2007 2008. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana kuwaweka hamaki na kuwaambia wako na uhuru wa kufanya lolote watakavyo. Hao makanisa, mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. Kuna pia mabalozi wa nchi mbalimbali ambazo ni marafiki wa Kenya ambao pia walichochea vijana wakiwaambia mko na uhuru wa kufanya lolote mtakavyo na msiweze kuingiliwa hata na polisi, fanyeni vile mtakavyo. Tumeona maduka yameporwa. Kuna watu jana asubuhi walikuwa mamilionea, leo ni fukara, hana hata chakula kwake nyumbani. Tumechoma stations za polisi, pesa ya umma itatumiwa kuzijenga upya. Mahakama zimechomwa, uchukuzi umetatizwa.
And Embu Governor Cecily Mbarire